Karibu Tuzo Online.
Hii ni barua ya wazi kutoka kwa Shaffih Dauda, mkongwe kweli kweli, mwandishi wa habari ambaye anajihusisha zaidi na habari za michezo hapa nchini Tanzania. Sasa ameandika barua ya wazi kuhusiana na kile ambacho kimetokea baina ya TFF pamoja na GSM, ambapo GSM wao wakaamua kuvunja mkataba kati yake na TFF. Sasa Shaffih Dauda anaanza kwa kusema, sasa kama hata mkataba wa redio hawajapokea mgao wao, GSM nao wameondoka na klabu zilikwishatumikia mkataba. Ikatokea klabu zilikopa labda kwa kutegemea mgao wao, tumejaribu kuvaa viatu vyao. Tupo hapa kwa sababu kilema ambacho klabu tofauti na Simba na Yanga, hizo klabu zimejipa jina, sisi klabu ndogo. Guys, hakuna klabu ndogo kwenye football. Bila nyie hakuna football kwenye nchi hii. Maslahi yenu, unganeni wote, piganieni, isiwe swala la mtu mmoja. TFF ni nyumba ya kupanga. TFF ni taasisi yenye kusimamia maslahi ya mpira wetu. TFF sio nyumba ya kupanga ambayo baba mwenye nyumba aseme hiki tufanye, hiki tusifanye, hata kama hakina maana. TFF sio nyumba ya kupanga ambayo mwenye nyumba aseme leo nyama hapana, aseme sitaki mtu abandike picha ukutani na kuhojiwa kusiwepo. TFF ni mali yetu wote. Shida kubwa iliyopo shirikisho ni mentality ya nyumba ya kupanga. Wakisema kitu sisi wapangaji tusihoji kwa kuwa hatukuchangia tofari wala madirisha wala hatukutoa mia ya uwanja. Sio kweli. Wakati mmesaini mikataba yote, klabu hawajui kitu zaidi ya kupelekewa figa na kuambiwa watekeleze. Hakuna kuhoji bali kutekeleza. Huo sio uongozi bali ni dictatorship. Klabu zimeenda kutekeleza kitu ambacho hawajui misingi wake. Ndani ya miaka miwili, wadhamini wawili wanaondoka bila fidia kwa klabu. Shida kubwa ikiwa ni nyinyi TFF na mentality za baba mwenye nyumba. TPLB ipo kwa ajili ya maslahi ya klabu zote, ila mmeitoa meno, mmeifanya kama kamati na nyinyi mmejipa majukumu yote. TPLB haina viongozi bali ceremonial leaders. Kila kitu kinafanyika Karume. Matokeo yake ndiyo haya. Mguto hana makosa, Kasongo hana makosa, tena wasipewe jumba bovu. Tatizo lote ni nyinyi hapo Karume. Ndiyo maana siku zote huwa nawaambia bodi iwe huru, isajiliwe kama kampuni. Kila siku ajenda, lakini mpo kwenye total failure. Nyie msimamie mpira, nyie msimamie timu za taifa, nyie msimamie ligi. Guys, muelewe division of power haikwepeki. Mjitathmini, ikiwemo hata kujiuzuru, sio kwa ubaya. Kila mkataba kisheria ambao TPLB atasaini, ninyi mtapata 10% kisheria. Tatizo nini mtake kila kitu mfanye ninyi? Kuna siri gani ambayo hatuijui? Whenever we are given an opportunity to elect leaders, we are given a blank check. We elect hyenas to take care of gods. When Digara speaks, anauliza hivyo Shaffih Dauda. Wakati nipo Cameroon kwenye michuano ya CAF, nimebahatika kukutana na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu. Tumekuwa na vikao rasmi na visivyo rasmi. Nimepata bahati ya kukutana na kuongea na rais wa CAF Patrice Motsepe. Nimeiona dhamira yake ya kuhakikisha tunakuwa na Super Cup. Ili kufanikiwa inahitaji misuli kutoka kwa wadau wa soka ambao watawezesha Super Cup. Ila nasisitiza mazingira bora ya uendeshwaji wa soka Afrika ili wadau watakaoingia nao wanufaike na uwepo wa Super Cup. Ukweli ni kwamba wadau ndio kama NBC, Azam na GSM. Jana nimesoma sababu 8 ambazo zimetolewa na GSM kuvunja mkataba na hawajazunguka sana, wameziorozesha zote. Kwa walichokiainisha, tunahitaji kuanza upya.
Hakuna kampuni au mdau atakuja kuwekeza kwenye soka letu la Tanzania kwa staili hii. Hata waliopo pengine wana yao, lakini wanavumilia kama ndoa. Ila baada ya waraka wa GSM kutoka jana, image ya uendeshwaji wa soka la Tanzania mbele ya watu ambao wangetamani kuwekeza is not the same anymore. Wadau, tukae chini tujenge soka letu la Tanzania. Anamaliza hivyo Shaffih Dauda kwa hiki ambacho umekisikia kutoka kwake. Wewe una maoni gani? Lakini kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, subscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi.